Wilaya ya Kaliua imekuwa ni wilaya ya nne kutembelewa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan katika ziara yake mkoani Tabora. Akiwa wilayani humo, Makamu wa Rais amefungua jengo la upasuaji ambalo ujenzi wake na vifaa tiba umegharimu zaidi ya shilingi milioni 159.
Mradi huu utasaidia kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Pia mradi huu utapunguza ulazima wa kuwapeleka wazazi Urambo.
Kisha akaweka jiwe la msingi katika jengo la mama na mtoto ambalo hadi sasa ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi milioni 352.
Ianze kutumika ifikapo Julai 2019.
Katika mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa Kolimba mjini Kaliua, naibu waziri wa maji Juma Aweso akaomba kuondolewa kwa mhandisi wa maji wa wilaya ya Kaliua kufuatia kushindwa kusimamia utekelezaji wa mradi wa maji.
Serikali ilete fedha zaidi ya bilioni 1 na milioni 21, hakuna mradi unaotekelezeka. Amwagiza katibu mkuu leo amuondoe haraka mhandisi wa maji wa Kaliua kwa sababu kazi ya kufanya imeshinda.
Kila mpango wa maji hautugusi kama Ulyankulu.
Mfumo wake wa maji uko chini, na kwa kweli tuko chini kuliko wengine wote kwa maana huduma ya maji.
Kufuatia taarifa hiyo, makamu wa rais anasema serikali itachukua hatua stahiki kuhusu swala hilo.
Kwa sababu haiwezekani watu wanalia na upungufu wa maji, fedha zipo, mradi hautekelezwi. Basi angalau kingekuwa na sababu za maana kwa nini mradi hautekelezwi. Sasa hili tutalishughulikia ipasavyo.
Makamu wa rais pia amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya kuwaondoa mara moja watu walioanza kuvamia hifadhi kufuatia tamko lililotolewa na Rais John Magufuli hivi karibuni la kuhusu vijiji 366 vilivyopo kwenye hifadhi.
Taarifa tulizonazo ni kwamba kuna wahamiaji wapya sasa wanakwenda, hao hawatastahamiliwa na watatoka mara moja.
Baadhi ya naibu mawaziri wametumia fursa hiyo kueleza utekelezaji wa miradi katika wizara zao.
Shirikini kwenye uchumi wa madini, mkisha kupata dhahabu lipeni kodi, ili kodi hiyo tuitumie kujenga barabara.
Fedha iende kwenye elimu, iende kwenye maji, iende kwenye afya, iende na miundombinu mingine ya serikali.
Tayari behewa daraja la kwanza lilishafika na linatoa huduma kati ya Kaliua na Mpanda.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.